Wamevionaje?
Maingizo mapya labda tuseme hivyo.
Mapya.
Malalamiko kwanza ni mengi.
Hayo malalamiko kiungo huko tumeshatoka.
Shemeji yake na Jemedari pia ananiambia eti all in all mashabiki tunaomba kujua why Moses Phiri hakucheza.
Shemeji yake yupi?
Mwambie ligi ndio imeanza, kwani ligi si bado?
Oh, ndo ameanza tena kwenye wachezaji.
Mbona na wasiwasi naye mama Amili, ligi si ndio inaanza?
Bwana nani
Anaitwa Mama Amili.
Robertinho ameyakoga.
Mambo ya wifi tena.
Kwa nini?
Watu wanauliza nani eti laini ya ushambuliaji inaongozwa na Kibu D. Wakati Moses Phiri na Baleke hawapo.
Hawapo na
Yani wapo lakini laini ya mashambulizi anaongoza Kibu D.
Ya, ni kweli.
Robertinho ameyakoga.
Na hapana, ni unajua mwalimu
Ameyakoga.
Si useme hapana kwa sababu alikuwa karibu, alikuwa anashuhudia.
mimi naelewa anachokizungumza na nataka nimwambie yeye na watu wengine kwamba chaguo namba moja kabisa kwenye ushambuliaji kwa mwalimu ni Kibu Dennis.
Yeah, sawa.
Sawa.
Na hili liko wazi.
Na hili liko wazi na wala na niwaambie chaguo.
Sio Baleke wala sio. Sasa mbona wamejaza mastreka wengi pia?
Kwa hiyo ndo nini sasa?
Usajili nikafanya nani?
Eti kwa hiyo ndo nini?
Yeye.
Sasa kwa nini?
Kwani watu wanapangwa kwa usajili au kwa mazoezi?
Hapana, unapokuwa umechukua kwamba ngoja.
Hayo ni maswali ambayo
Sawa,
No.
mtajiuliza wenyewe bila majibu.
mwache aulize, Mwache tu.
Aha.
Yaani wewe umekuja hapa kwa ajili ya uchambuzi. Alafu mimi sikutumii wewe, namtumia Ambokile ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kutangaza. Sasa wewe unakuja kufanya nini hapa?
Umemaliza. Tofauti ya uchambuzi na mpira iko hivi. Mwalimu ndio anayesajili hao watu, si ndio? Lakini hakupangi kwa sababu amekusajili. Anakupanga kwa sababu unaofa kitu mazoezini.
Alikuchukua kwa sababu gani?
Uanze kuofa kitu mazoezini anachokitaka. Kwamba iko hivi, mimi nina mawazo, nafikiri Kilumanga pale alipo akija akishirikiana na Huruma na Maestro kwa mpango wangu huu niliokuwa nao kichwani wanaweza kudeliver.
Ndio.
Umeelewa? Sasa ule mpango hauchezwi kwenye mechi, unaanza kwenye mazoezi.
Lakini Jemedari hapo hapo ni ukatishe.
Kwa nini unanikatisha? Basi tumalize kwanza.
Ile sikiliza kwenye issue ya
Sasa swali
Usikatishwe.
mshambuliaji
atakuwa swali juu ya swali,
Wewe
nambari 1.
swali juu ya swali, watu watashindwa kuelewa.
muulize swali.
Sawa? Sasa
Mdo mdo.
Tiririka.
sasa ukifika mazoezini unafundishwa bana, kazi yako itakuwa hapa hivi hivi hivi. Kile kitu anachokitaka mwalimu hakitokei kwako. Lakini kuna mtu yuko ndani pale akipewa kazi ile kuifanya anaifanya 100%. Mwalimu ata opt yule ambaye yupo pale kwa wakati ule, na itakuwa hivi, hakutupi. Yaani unajua hakutupi. Atakachokuambia ni kwamba look at Kibu anachokifanya, wewe nataka ufanye hivi.
Ile ndo standard.
Sasa ni wewe, ni wewe.
Ukabe ushambulie.
You either cop ukaenda ukafanya kile utaki, anachukua mtu mwingine. Ndio maana walimu usajili ni gambling. Kwanza nikwambie, kwa nini usajili ni kamari? Kwa sababu unaweza ukaja na usifanye nachokitaka, na kuna dirisha jingine linakuja, nitakutoa, nitachukua mtu mwingine.
Kwa wanne wote.
That's how it goes. Ndio.
Wanne wote.
Kwani wewe huwezi kuona kwani watu walimu wanasajili?
Mimi kiungo
Maelezo.
Nikupe Chelsea wakati wa Mourinho walisajili watu kibao wengi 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 wengi, lakini wote walitoka.
bado. Yaani naona muda bado.
Mpaka alipokuja kufit Drogba ndio akawa mtu ambaye anacheza mbele. Alisajiliwa kutoka Liverpool Torres, hakufiti tena kwa hela kubwa, hakufiti, na aliyemsajili ni Mourinho, na akasema bwana you don't fit.
Fernando.
Alisajiliwa Shevchenko, hakufiti. Sio kila anayesajiliwa unafikiri anakwenda anafiti. Tunaanza mazoezini, nataka tucheze namna hii. You don't fit, anachukua mtu aliyopo na maisha yanakwenda.
Jemedari kwa mujibu wa maswali jinsi ambavyo unamuuliza. Kwa mujibu wa utaratibu wa mpira huko hivyo. Kwa nini maswali yanakuwa ni mengi kwa ajili ya Moses? Yanaulizwa maswali mengi kwa sababu ya performance yake wakati anakuja nchini, sio?
Kabla ya injury.
Kabla ya injury, that performance yake.
Kabla injury, yes, pata majeraha.
And that's why watu leo wanajaribu kuuliza, where is Moses? Where is Moses? Na nadhani ulimsikia hata nani msemaji jana wakati anamtambulisha Moses, alisema matarajio ya msimu uliopita kila mmoja alijua Moses angeweza kuwa top scorer kwa baada ya injury.
Baada ya kupata majeraha akapotea.
Na hata sisi wengine imani tulikuwa nayo sema huyu is a striker kwa sababu toka alikotoka Zambia misimu miwili mfululizo nadhani he is number one striker kwenye ligi. Sio? Sasa kwenye mazingira yale ndio yanatengeneza maswali mengi. Maelezo anayozungumza Jemedari of course ndio maelezo ya mpira, ndio mpira jinsi ulivyo. Tena mimi najazia kitu kimoja. Wiki nzima ni mwalimu ndo anakuwa na wachezaji wake katika field. So current form ndiyo ina determine kwenye position ya mwisho ya weekend.
Ndio Crespo, Hernan Crespo alikwenda Chelsea akiwa top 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 striker, lakini alikuwa hachezi.
Top of top strike. Yes.
Akamuuliza Mourinho, Mourinho akamwambia wala usipate tabu, Come to my office. Akaenda ofisini akaonyeshwa statistics za kila mtu na huyo Drogba anayecheza, akamwambia ukifanya 1 2 3 4 utacheza kwenye timu.
Wewe unacheza hivi.
Mwisho wa wiki akamuita tena akamwambia you have a chance to play kwa sababu umefanya 1 2 3. Akawekwa kucheza, akafunga, akaenda kumkumbatia Mourinho. That's how football is.
Na mashabiki lazima
Yani haitoki tu, yani wewe unampenda Phiri basi.
He's good striker, hamna nini,
Oruma.
ngoja kusema mashabiki lazima wajue kwamba mwisho wa siku anayefukuzwa ni kocha.
hamna nini, ni mchezaji mkubwa.
Ni kocha
Na kocha hawezi kutaka kufukuzwa kwa kumpanga mtu mbovu.
na mtu ambaye hamtumikii.
Umeelewa? So always mtu mbovu.
Kwa kumpanga?
So always ataweka mtu ambaye anahisi kile ambacho yeye anakitaka anaenda kumpa kwa 100% kiwanjani.
Ataki ofa.
Na nikwambia striker namba 2 ukiacha Kibu, kama mpangi Kibu, mtu anayempanga hata huko kwenye mechi zao ni Boko.
Boko ya.
Boko Boko.
Na ni watu hapo sasa ndio mtaingia chini ya uvungu mtaki Boko. Ndio mwalimu anamtaka Boko sasa. Wewe una Phiri wako umekaa naye mfukoni unataka ingie.
Ila mi
Na iko hivi na
kiu.
Mbona tunasikia waliompigania Boko wabaki ni Try Again peke yake.
Mi
Wengine watu walikuwa wanataka kubaki kwenye timu.
kwenye nini? Kwenye nini?
sile issue ya Boko kutaka kuondoka.
Kwenye nini?
Kwenye kubaki kwenye timu.
Kubaki kwenye timu, mchezaji kutaka kuondoka na mwalimu kumtaka kiwanjani ni vitu tofauti.
Lakini pia huyo alomsema anayo nafasi yake kwenye timu kusema bwana no.
Sawa? Ushanielewa? Hivyo ni vitu tofauti.
Huyu anaweza ipo.
Sisi tunazungumza kiwanjani, kwa nini fulani anacheza fulani hachezi?
Hiyo kazi tumwachie mwalimu.
Kiwanjani.
Yes, hata huyo ngoja jirani.
Si ndio?
Nisisitize hili.
Oruma amemaliza.
Hata huyo ambaye umemzungumza.
Na alimpa na wote wapo tunakumbuka
Ne.
Atafanya kile ambacho anaona kile ni sahihi.
training session ya kwanza kabisa alimpa tuzo Kibu kama watu wanakumbuka.
Na Kibu is a modern
Sawa.